Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amethibitisha kwamba vita vikali ambavyo jeshi la Israeli linaendesha dhidi ya wapiganaji wa Hamas katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza viko karibu kumalizika. Netanyahu alisema katika mahojiano na chaneli 14 ya Israeli, awamu ya vurugu ya vita dhidi ya Hamas iko karibu kumalizika. Hii haimaanishi kwamba vita vinakaribia kuisha, lakini vita katika awamu yake ya vurugu vinakaribia kumalizika huko Rafah. Waziri Mkuu aliongeza katika mahojiano yake ya kwanza na kituo cha television cha Israeli tangu kuanza kwa vita dhidi ya Hamas Oktoba 7. Tukimaliza vita na Hamas mjini Rafah, tunaelekea Lebanon. Tutapeleka baadhi ya vikosi vyetu kuelekea kaskazini na kufanya hivyo kwa madhumuni ya kujihami, lakini pia kurejesha wakazi waliofukuzwa kwenye makazi yao. Netanyahu pia alisisitiza kwamba hatakubali makubaliano yeyote ya muda, ikiongezwa kuwa lengo ni kurejesha mateka na kung'oa utawala wa Hamas huko Gaza. Akijibu maswali kuhusu hatima ya Gaza baada ya vita, Netanyahu alieleza kuwa Israeli itakuwa na jukumu la kutekeleza kwa muda kupitia udhibiti wa kijeshi. Pia tunataka kuanzisha utawala wa kiraia kwa ushirikiano na Wapalestina wa ndani ikiwezekana, na pengine kwa usaidizi wa nje kutoka nchi za kanda ili kusimamia misaada ya kibinadamu na baadaye masuala ya kiraia katika ukanda wa Gaza.